Klabu ya soka ya Young Africans imelazimisha sare nyumbani na Club Africain kutoka Tunisia, mchezo ambao ulionekana wachezaji wa Yanga wakicheza chini ya kiwango kipindi cha kwanza na hata kipindi cha pili walionekana kuwa taratibu wakiwa na mpira na hata bila ya mpira, lakini pia walionekana kuwaruhusu wapinzani wa kisaid, yani tempo, kwa maana ya kasi ama mwendo wa mchezo mzima, kitu ambacho ilitafsiriwa kama ni makosa makubwa sana kiwanjani. Nini hasa kimesababisha haya yote na wachezaji walionekana kama wamekurupushwa hivi kwenda kucheza mchezo wao katika siku ya jana? Fanya mazungumzo na Kevin Rapson kwa ajili ya kusikia maoni yake kabla ya kuwaruhusu wachambuzi wa zamu hapa studio.
Yes, kama ulivyosema ni kwamba wameingia kama wameshtukizwa, kujiandaa kabisa kukabiliana na Club Africain. Cha kwanza Club Africain wamefanikiwa kimbinu, jinsi ambavyo walivyocheza. Kwanza walihakikisha kwamba siruhusu goli lolote kwenye uwanja ugenini. Cha pili, wahakikishe wapinzani wao wanacheza vile wanavyotaka. Yanga wakawa wanacheza mashambulizi zao slow, jinsi ambavyo walivyokuwa wanapoteza pasi kirahisi. Club Africain wakawa na enjoy tu jinsi gani ambavyo Young Africans walivyokuwa hawana ubunifu eneo la mbele, na kitu kikubwa ambacho wao wenyewe ilikuwa kama surprise kwa upande wao, jinsi ambavyo Yanga walikuwa hawalazimishi kuwafungua. Yanga kama walivyosema walikuwa very slow kwenye kufanya maamuzi yao. Dhumuni lao la Nasreddine Nabi ni kupitia pembeni, lakini mawinga wao bado walikuwa walazimishi safu ya ulinzi ya Club Africain kutanuka kwenda pembeni, ila kina Fiston Mayele, kina Aziz Ki kupata nafasi katikati mwa uwanja. Lakini kitu kikubwa zaidi, Young Africans wanatakiwa kujitathmini zaidi jinsi gani ambavyo wanaenda katika mchezo wa pili. Yes, wamepata funzo mbele ya Club Africain jinsi gani ambavyo wanaweza kuzuia. Je, wakienda kwenye uwanja ugenini wanaweza kushambulia na kupata goli ambalo wanaweza kuwapeleka hatua ya makundi? Ni kitu cha kwanza cha kufikiria. Cha pili, wanaweza kuwazuia dakika zote 90 Club Africain. Tulikuwa tunaona majaribio ambayo Club Africain walikuwa wanatengeneza kwa counter attack. Kuna moja ambaye save ya Djigui Diarra iliweza kuwafanya Young Africans wakaondoka hata angalau sare ya suluhu, lakini bila hivyo Young Africans wangeweza kupoteza hata mchezo huu, jinsi gani ambavyo walivyokuwa approach yao kushambulia zaidi, lakini jinsi walivyokuwa wanakosa ufanisi mbele ya lango. Nadhani kitu kikubwa zaidi Nasreddine Nabi atakiwa ukiangalia kikosi chake jinsi gani ambavyo wanaweza kwenda kuwa very tuseme wako sharpness katika maamuzi yao, jinsi ambavyo watakuwa wana participate ndani ya kiwanja, inaweza ikaokoa Young Africans katika mchezo wa marudiano. Lakini wakiingia kama walivyocheza siku ya leo, nadhani Young Africans wataenda kuumia zaidi katika uwanja wa ugenini. Leo walikuwa katika poor performance, poor approach ya mwalimu, wachezaji walikuwa wanapoteza mpira kirahisi, jinsi gani ambavyo huko timu ambayo iko nyumbani inalazimishwa kucheza vile ambavyo timu ya ugenini inavyotaka wao. Nadhani Young Africans watakiwa kujiandaa zaidi, wana wiki moja tu kwenda katika mchezo huu, na ukijaribu kuangalia mchezo huu wenyewe, jinsi ambavyo Club Africain mchezo uliopita walivyocheza katika uwanja wa nyumbani katika mashindano haya dhidi ya Kipanga timu ndogo, lakini jinsi gani ambavyo waliweza kuangushia mzigo mkubwa wa magoli inaonyesha kwamba Club Africain wana uwezo mkubwa sana wa kushambulia na kufika eneo la mwisho wanakuwa ni wafanisi zaidi. Young Africans, Fiston Mayele akiweza kuzuiwa vizuri na safu ya ulinzi ya timu pinzani, Young Africans wanaonekana hawana majibu sahihi jinsi gani ambavyo wanaweza kutumia option nyingine kwa wachezaji wengine ili kuweza kupata magoli au kutengeneza nafasi nyingi zaidi ambazo zinaenda kwenda kumuofa mchezaji wa mbele kuweza kupata magoli. Nadhani Nasreddine Nabi ni mtihani wake mwingine mkubwa zaidi, jinsi gani ambavyo anaenda kwenda kucheza mchezo ugenini. Kwanza asiruhusu goli, cha pili aweze kupata goli ili kuweza kujihakikisha kwenda hatua makundi. Nadhani ni mtihani mkubwa na mlima mrefu zaidi kwa upande wake.
Na kwa namna ambavyo unatizama still bado ni sare kwa maana ya 0-0 pale Tunis, pale nchini Tunisia. Pengine labda kwa sababu Club Africain watalazimika kutoka kuja juu kwa maana ya kushambulia, basi Young Africans nao wanaweza wakawa na uwiano walao kuweza kuangalia namna ambavyo wanaweza wakanufaika katika eneo hili kwa kufanya marejeo namna ambavyo wamecheza leo Dar es Salaam.
Yeah, wanaweza kama wakiboresha jinsi ya uchezaji wao. Nakumbuka ilikuwa ni 2017 Club Africain, mfumo wao kucheza ni hivi ugenini, wanazuia, wakienda nyumbani wana approach yao na kushambulia. Walikuwa wanacheza na SuperSport United ya South Africa. Mchezo wa kwanza walicheza South Africa na sare ya goli 1-1. Walipoenda Tunisia, club SuperSport wakawa superb, walikuwa sharpness katika matumizi yao ya nafasi, jinsi ambavyo waliongeza ubora ndani ya kiwanja, wachezaji walijitoa zaidi ya 100%. Mwisho wa siku Passport akafanikiwa kushinda magoli 3-1. Ni jinsi gani ambavyo Young Africans watajitoa zaidi. Kwenye football hamna kitu ambacho hakiwezekani, kila kitu kinawezekana, lakini jinsi gani ambavyo utaweza kuparticipate zaidi ya mpinzani wako ambavyo ameingia kiwanjani ndio swala ambalo Young Africans wanatakiwa kuingia nalo na kujua ni nini ambacho wanatakiwa kukifanya ndani ya kiwanja na nini ambacho kimewafanya mpaka sasa hivi wawe katika mashindano ya Confederation Cup. La sivyo unaona wataenda kuumia zaidi hasa kwenye uwanja wa ugenini. Kama wakiendelea kucheza mchezo ambao wamecheza siku ya leo, itakuwa ni mchezo ambao wa upande mmoja Club Africain na itakuwa ni Young Africans watatoka kwa magoli mengi zaidi kutokana na Club Africain wakiwa nyumbani watakuwa na approach ya kushambulia zaidi kuliko kuzuia siku ya leo ambao tumewaona.
Kevin, mimi nakushukuru sana, asante na kwa kuungana nasi Tabora kwa wakati huu.
Asante sana kaka.
Mazungumzo maalum hayo na Kevin Rabson, maoni yake baada ya mchezo wa wananchi Young Africans dhidi ya Club Africain, ambapo Young Africans alidoda kwa maana ya kutokupata. Jana bana, kwenye ukurasa wa Club Africain walichapisha taarifa video ambayo inaonyesha sehemu ya viongozi ambao wakionekana wanatajwa kufanywa fujo au vurugu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na baadhi ya mashabiki wa Young Africans wengine wakionekana kumwagiwa maji na kutupiwa chupa kama ambavyo ilikuwa inaonekana katika eneo hilo zaidi. Yanatokea haya na tumeyaona katika mazingira fulani, lakini mwisho wa siku waligoma hata kutumia vyumba vya kubadilishia nguo. Baadaye wakaenda wakatumia chumba cha mikutano kwa maana ya waandishi wa habari katika mazingira ya namna moja ama nyingine. Matukio kama haya huko zamani yalikuwa na kama tetesi tu, watu walikuwa wanatumia kama fimbo ya kumchapia mpinzani ambaye alikuwa anakuja kucheza na Simba. Hatimaye amekuja mpinzani, wale ambao walikuwa wanasema katika mazingira haya yamewakuta ya kuwakuta. Bila shaka kama sio adhabu kutokea shirikisho la soka barani Afrika CAF, basi tutarajie pengine Young Africans kwenda kufanyiwa makubwa zaidi ya yale ambayo ameyafanya yeye kwa wanaotajwa kuwa ni viongozi wa Club Africain katika mchezo wa siku ya jana.
Tanzania naweza kusema sisi wana wakarimu sana. Na jana tulikuwa tunajaribu, kwa sababu unajua mara nyingi timu zetu zinapokuwa zinatoka kimataifa, mashindano makubwa, huwa tunasikia tu bana kule bana Simba kafanywa hivi, na baadaye ukuta pengine labda CEO wa klabu ya Simba ama afisa habari anazungumza bana tulifika hivi kwa tuna changamoto hii na hii, hatukuweza kufanywa hivi na hivi, vitu kama hivyo.
Kwa jana tulikuwa tunajaribu kuwatikisa.
Huwa tunavichukulia kama vile ni negative, afu sio vizuri hasa katika upande wa soka barani Afrika. Sasa Watanzania pia wameona ngoja tuangalie kuna namna gani pia, kwa sababu bwana vilabu vyetu vimekuwa vikitoka kule vinafanywa mambo mengi sana ambayo sio mazuri. Jana Young Africans mashabiki wanafanya tukio kama lile. Of course sio tukio ambalo wakiungwana katika masuala mazima ya football, kuanzia nje ya uwanja na kama masuala mazima ya fair play. Haikuwa tukio ambalo ni zuri kuweza kuwamwagia viongozi wa Club Africans, afu though pia ukiangalia wenyewe walikuwa live, kwa hiyo waliweza kurekodi ile video, kitu ambacho huwezi kusema kama ni tetesi. Yaani mtu unaona kabisa jinsi ambavyo walivyofanya. Kwa hiyo sio tukio zuri. Naweza kusema ni ile kwamba watu walikuwa wanajaribu kuweza kufanya pengine na kuweza kuonesha kwamba yes, ama ile tumekalili kwamba Afrika kuna matukio ambayo yanafanyika hasa vilabu vyetu vikitoka, basi sisi tufanye hivyo, kitu ambacho sio kizuri hasa katika kuweza kuvipractice. Mimi naweza kusema inabidi sisi kama Watanzania, mashabiki wa klabu zetu hizi kubwa ambazo zimekuwa zikituwakilisha, inabidi tuende tu na zile zile falsafa zetu kuwa karimu siku zote. Tusiweze kuwafuata wenzetu wanafanya nini, kwa sababu wale wanaofanya kule kuna mbinu nyingi sana ambazo wanazitumia za kijanja ambazo pengine sisi kuweza kuzijua ni ngumu sana. Imagine katika tukio ambalo wanafanya jana, kuna mtu yote ambaye tegemea kwamba wale jamaa watakuwa live. Though hata pia wale mashabiki ambao wanafanya vile pengine walikuwa wanajua, ama watu ambao wanafanya vile pengine walikuwa wanaona kabisa watu wana record, lakini pengine walikuwa hawajui kama baada ya hapo watu watafanya nini. Lakini mwisho wa siku unakuja kuangaa kushtuka tu watu wamesharusha katika mitandao mikubwa ya kijamii ya Club ya Africans kwenye Facebook wapi, na watu wameona. Lakini ukienda kule kwao huwezi kupata access yoyote. Yaani hata kuja kukumbuka kwamba kule kodi tukio bana Simba sijui nifanywe hivi ama Yanga nifanywe hivi. Utakuja kusikia tu watu wamezungumza na kuna kuwa hakuna relevant, tunasema uthibitisho wowote. Inabaki kuwa kama vile tetesi tu ambayo imetokea. Mimi naweza kusema tuache, yani sisi kama Tanzania tuendelee tukua na ukarimu wetu. Tuache wale ambao wanafanya wao kule watufanyie tu, lakini inapokuja wenyewe wanakuja huku, kama kutakuwa na vitu vingine vya kufanya hapana, kwa sababu sasa hivi kuja kuangalia soka watu wanaweza kuhujumu hata nje ya uwanja, wakuhujumu tu ndani mule mule ya uwanja na shughuli ikaishi.
Omari, kwa nini baadhi ya wachezaji baada ya mchezo kumalizika wameonekana kama kukata tamaa hivi baada ya game ya jana kumalizika? Mtizame Bernard Morrison, mwalimu mwenyewe, wakati anakunywa maji, naona maji kidogo kama alikuwa anakataa kushuka hivi.
kuelekea mchezo wa mkondo wa pili wa marejeano pale mjini Tunis, nchini Tunisia?
Yaani changamoto kwamba iliyopo sio tu kwa mashabiki. Yaani inawezekana mashabiki wao wakawa na nafasi ya kuzungumza kwa sababu wanaweza kuzungumza vile ambavyo wao wanataka ama wanahitaji, lakini kwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji kukawa na ugumu wa kuzungumzia hicho kitu tofauti na mashabiki. Lakini kiuhalisia ni kwamba ni hata wachezaji wenyewe washajua kwamba hii shughuli imekwisha. Yaani inawezekana pia hii ikapunguza hata morali ya kwenda kupambana kule ugenini, kwa sababu wanafahamu kinachotokea na kila ambacho pia kinaendelea kutokea. Kwa hiyo ukiona wachezaji namna ambavyo wanakata tamaa, maana yake ni kwamba huko ndani kunawezekana kukawa kunazungumzwa mambo mengi sana kwamba tunaenda kufanyeje, tumeshindwa hii mechi, tuna mechi nyingine ya mwisho, mechi ambayo wanacheza Jumatano tarehe 9. Ukiangalia tu unaona kabisa hata wenyewe wameshakubali.
Wameshakubali hii imeisha.
Yaani niliona ile kipindi kile Nabi, muda ule Nabi anakunywa maji. Yaani anaona kabisa kwamba inawezekana, yani inawezekana safari ambayo naenda kama kuna nguo za kubeba nitangulize kabisa.
Teacher yani teacher kama haelewi yani.
Na Yesu ni Mtunisia. Yaani kama kuna nguo za kubeba unabeba kabisa, ubakiza zako tu kidogo kama tatu hivi za kubadilisha badilisha, kwa sababu ikitokea Yanga ametolewa
Manake safari ya Mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi,
na sioni safari kubwa ya Nabi kwenye kubakia Young Africans. Sidhani kama Yanga wao malengo yao ni kufanya vizuri tu ndani ya Tanzania na kutokufanya vizuri nje ya Tanzania. Wanatamani pia wafanye vizuri, na bahati mbaya hawa watu wawili wanaangaliana. Yaani wakimuona Simba hapo group stage, hata kama watakuwa wanamcheka akifungwa 5, lakini wanajiuliza kwa nini anafika group stage na kwa nini wao hawafiki.
alafu sisi hatufiki.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo iliyopo. Binafsi ana kazi kubwa. Yaani kuanzia kuwatengeneza kisaikolojia wachezaji, kuwarudishia ile morali ya kupambana, na sidhani kama hapa katikati pia atakuwa na mechi.
Kwa hiyo mali
Inawezekana akapewa muda wa kujiandaa zaidi.
maana ligi zinarudi kuanzia tarehe 7 ya NBC. Kwa hiyo hakuna mchezo hapa. Badala yake ni kwamba mashabiki wamekata tamaa, viongozi wamekata tamaa, wachezaji wamekata tamaa. Kwa hiyo kinachokwenda kutokea ni nini? Si ni maafa sasa au kuna jambo gani linakwenda kutokea hapa?
Yaani
Mi nitakuwa mwisho sana kuweza kuamini kwamba Young Africans watatoka kule. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Jana kipindi mchezo unamalizika, Mwalimu Cedric Kaze licha ya kuwa ni maneno ya kuzungumzika, alisema kwamba tayari washajua wapinzani. Lakini pia akaja akazungumza Mwalimu Nasreddine Nabi kwamba atakwenda kupambana kuhakikisha basi timu inakwenda katika hatua ya makundi. Wakati huo bwana mwalimu wa Club Africans akasema Young Africans ni moja kati ya timu ambayo ni ngumu sana, wameshuhudia hivyo na watakuwa na shughuli kubwa sana katika uwanja wa nyumbani kuweza kuhakikisha wanapata ushindi. Though hata pia watu wengi imagination yao ambayo inakuja sasa hivi ni kwamba wena Young Africans akapigwa kichapo kama ambacho alipigwa kipanga cha mabao 7-0. Inabidi tuangalie tofauti. Yaani Young Africans hata kama Club Africans na wachezaji ambao wana quality, sawa, pesa zao ni kubwa, wana usajili ambao thamani yao ni kubwa mno. Lakini hata Young Africans wana wachezaji ambao wana quality. Yaani katika tukio la jana ile lazima mtu ukae chini uweze kuwaza, da, tumetoka sare sawa. Sasa tunaenda kwenda kufanya nini huko tunapoenda? Lazima mtu waze, yani kibinadamu kama kisoo, kwa sababu unajua jinsi ambavyo unakutana na timu ambayo pia iko bora. Yaani Club Africans ni wako bora pia, na wewe pia uko bora. Sasa unakwenda kupata vipi matokeo? Meweza kusema nitakuwa mwisho sana kuweza kuamini kwamba Young Africans huenda ataenda kutolewa kule, kwa sababu tumeshuhudia pia katika mchezo ambao amecheza na klabu ya Al Hilal. Licha kuwa Al Hilal kwangu mimi kuweza kufanya comparison na National na Club Africans kwa upande wa ubora wa wachezaji, naweza kusema Club Africans wako bora zaidi, lakini pia hata Young Africans katika kupambana katika kimataifa kwa michezo ya away naweza kuiona huenda akaenda kupambana na pengine sijui watavuna nini, lakini itakuwa mwisho sana kuweza kuamini kama Young Africans anakwenda kutolewa moja kwa moja na Club Africans kule ugenini.